Wakati umefika ya kubadilisha maonesho yetu, kwa sababu kwa mtu anakuja na ubunifu wa kipekee kabisa, basi unatakiwa umuaccommodate ili kuhakikisha kwamba mambo yanaweza kwenda vizuri. Lakini kwa upande wa makampuni ya nyumbani nayo namba imezidi kuongezeka, ambapo hadi wakati tunachukua taarifa hii tulikuwa na makampuni 1317 ambayo ya ndani ambayo yatashiriki mwaka huu na makampuni ya nje ni 114 so far ambao wamesha onyesha nia ya kushiriki. Lakini unaposema makampuni 114, kuna nchi kama China tumeandika kampuni moja, lakini nyuma yake amechukua pavilion nzima ambayo itachukua makampuni zaidi ya 100. Kwa hiyo nadhani zile data nzuri, zile statistics zitatoka baadaye tukishafika wakati karibia kwenda katika maonesho kabisa, ndo tutatoa zile data ambazo makampuni mangapi yatakuwa yameshiriki kutoka nje ya nchi.
Mwaka huu tofauti na miaka mingine, miaka ya nyuma ilikuwa ni mdau mmoja mmoja ambaye ni memba wetu anashiriki mwenyewe, lakini this time around tutakuwa kule Expo Village kwenye mining district ambapo kutakuwa na pavilion moja kubwa chini ya Wizara ya Madini, lakini in collaboration na private ambayo ndio sisi, na wadau wote watakuwa sehemu moja. Kwa hiyo wadau wa chemba wote, makampuni yote mnayoyajua, kwa mfano ambayo yako hapa kama Geita Gold Mine, Barrick, Shanta, Owacop, Mantra, wako wengi, wote watakuwa kwenye eneo hilo kwenye sehemu moja, na wata showcase shughuli wanazozifanya hapa nchini zinazohusiana na uchimbaji madini, masuala ya hifadhi ya mazingira, masuala ya miradi ya jamii yani CSR, na mambo mengi yote ambayo kwa kweli mnayajua ambayo yanahusikana na shughuli za uchimbaji madini pamoja na uchenjuaji madini.
Kuna umuhimu wa kuleta teknolojia mpya. Kwa ambao wameenda kwa mfano Dubai Expo, nafikiri mmeona aina ya teknolojia inayotumika. Kwa hiyo sisi lengo letu ni tunataka tulete teknolojia za namna hiyo kwenye maonyesho haya ya Sabasaba ili iweze kuakisi kwamba haya ni maonyesho ya kimataifa ya Sabasaba. Lakini jambo la tatu ni kwamba tunataka kutambua mchango wa watu mbalimbali katika sekta mbalimbali. Sasa kwa mfano kwenye sekta ya madini tuna watu ambao wamefanya kazi nzuri sana, kuna makampuni yamefanya vizuri sana, tunataka tutambue mchango wao. Lakini pia kwenye sekta zingine, kwa mfano sekta ya kilimo, sekta ya tehama, sekta ya mafuta na gesi na sekta nyingine.
Kazi yetu kubwa ni kuhamasisha uwekezaji nchini kwenye sekta zote, lakini pia pale mwekezaji anapokuwa tayari kuwekeza, tunapashwa kuweza kumsaidia kuweza kupata vibali vyote, vyeti, leseni ili aweze kuanzisha mradi wake hapa nchini. Na vile vile tuna jukumu la kuweza kuishauri serikali iweze kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji ili kuweza kuvutia wawekezaji wengi. Na tunakumbusha kwamba tunasajili miradi ya uwekezaji ambayo inamilikiwa na wazawa pamoja na wageni, lakini pia na ile miradi ya ubia, yaani kwa maana ya kwamba mzawa anaweza akampata mwenza mgeni wakashirikiana pamoja. Na napenda pia kukumbusha kwamba miradi ambayo inasajiliwa na TIC ni ile ambayo thamani yake ni dola 500,000 kwa ule mradi ambao utamilikiwa na wageni kwa asilimia 100, na iwapo mradi utamilikiwa na wazawa. Kwanza tunashukuru kwamba kwa sasa hivi sheria ya uwekezaji imebadilika na sasa hivi mradi wa mzawa ili uweze kusajiliwa na TIC unatakiwa uweze kuwa na 50,000 USD tofauti na ilivyokuwa 100,000 USD kwa kipindi cha nyuma.